Ni wananchi wasiwe na mshangao tu, ni mambo ya kawaida kwenye biashara. Biashara inavyozidi kukua, unaongeza efficiency, yani maana yake unaongeza vitendea kazi kwa namna ya kuweza kufika kwa muda na nini. Hiyo ndio inaonyesha kwamba Manyara tuna miss kuwa na airport. Hapa possible ya watu wa Manyara wana uwezo wa kununua ndege na zikapata mahali pa kutua. Sasa hivi hata helicopter ikija unatua tu inarudi tena kwenda kupaki Arusha au kwenda Kilimanjaro. Lakini huo ni usafiri tu, nimekuja na familia yangu, tumekuja nyumbani kwa ajili ya likizo, kwa hiyo tumerudi Babati.
Sky is the limit but not for Mati. Inatafsirikaje?
Sky is the limit. Yaani wewe mwenyewe kuna mahali unaona ni mwisho wako, lakini Mati, sisi tunasema Mati ni pana. Upana wa Mati unazidi kujidhihirisha siku hadi siku. Mati ni kampuni ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku na ikionyesha vitu vya tofauti. Hakuna mtu alitegemea ndani ya mkoa wa Manyara kwamba kunaweza kuwa kuna helikopta ambayo ni iko Manyara hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaanza. Na Manyara, unajua wafanyabiashara wengi wa Manyara wanapenda kujifunza. Wakipata exposure wanafanya. Watu wengi wana uwezo wa kununua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafungua njia sasa kwa wale wenye uwezo, nao wanakaribishwa. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki chombo, kinawezekana tu.
Imekupa ugumu kiasi gani kumiliki chombo cha usafiri cha anga?
Kila mtu ana mipango yake. Unajua, yani kila mtu ana mipango yake. Wewe unategemea kule unakotaka kwenda. Unataka kwenda wapi? Ukipania kuwa na baiskeli, na maana utasave pesa zako kidogo kidogo, mwisho wa siku utanunua baiskeli. Siku unapanga kujenga nyumba, utaanza kuweka mawe kidogo kidogo mpaka siku unamaliza kujenga nyumba. Kwa hiyo ni plani ya mtu kwa muda mrefu. Unajiweka kidogo kidogo, mwisho unasogea. Lakini sisi tunatamani sasa tukiamua kutembelea wateja wetu ndani ya siku moja unakwenda hata mikoa 5, 6, 7 mpaka 10. Unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu, unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu. Matokeo yake ndo hayo, biashara zinaendelea kutanuka na biashara zinaendelea kuwa kubwa.
Moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye ni msanii mkubwa labda East Africa, Diamond, aliwahi kuwa na alidai kwamba atanunua helikopta, lakini alieleza kwamba kuna ugumu sana kwa nchini kupata leseni za umiliki. Labda kwako unaweza ukatoa ushauri gani au imekuwaje, uwepesi umekuwaje kwa upande wako?
Kila kitu ni process. Ndio maana nasema kila kitu ni process. Hakuna jambo gumu kama kitu umeamua kukifanya. Kwenye maisha, yani chochote, kila chochote ambacho unaona kigumu kitakuwa kigumu, lakini kila kitu kina process zake, unafuata zile procedure basi vibali mbona vipo tu. Hata kuendesha leseni ya gari kuna process yake. Lazima ujifunze kuendesha, uende driving school, hivyo vitu vyote lazima uvimalize then upewe leseni. Kwa hiyo kila mtu ni pole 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 pole, mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri tu. Kwa hiyo siwezi kusema.
Ilikugharimu muda gani kununua hii helikopta?
Siwezi kusema.
Na pengine kwa Manyara bado hatuna airport. Sasa unawaambiaje serikali?
Sasa serikali ina mipango, mimi uzuri niko kwenye hizo kamati baadhi za uwekezaji. Serikali ina mipango sasa ya kuweka airport na ione kabisa kwamba kuna uhitaji. Watu wa Manyara tumekuwa tukihangaika kutoka hapa kwenda Dodoma, kwenda Arusha na mpaka Kia. Ukiangalia gharama ya safari inakuwa kubwa sana kutoka hapa gari kukupeleka mpaka Kia. Ina maana hiyo nani mafuta ya gari ya kukutoa hapa mpaka Kilimanjaro, kungekuwa na airport ndo nauli hiyo ya kukufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ituangalie, itufikirie, kutusaidia wana Manyara. Yes. Na hata sio lazima ndege itoke hapa kwenda mbali. Ndege inaweza kutoka hapa kwenda Dodoma, afu kafika Dodoma ukaingia kwenye SGR ukaondoka zako ukaenda Dar es Salaam au ukaenda sehemu zingine ambako SGR inapita. Lakini kuturahisishia.
Na pengine unafikiria kuwekeza kwenye viwanja vya ndege?
Kama ningepata hiyo fursa nilikuwa natamani sana. Kama ningepata hiyo fursa hata kesho angeniambia nijenge hapo nitaanza kujenga. Lakini hiyo fursa sijapata. Lakini hiyo natamani sana na nilishaomba mara nyingi kwamba ikiwezekana aniruhusu mimi nitengeneze ndege zianze kutua wanilipe pesa. Hiyo ni biashara tu kama biashara zingine. Ndio.
Mkurugenzi, umeruka kutoka wapi mpaka kufika hapa? Umeruka kutoka wapi mpaka kufika hapa?
Sasa tumetoka Dar es Salaam tukakwenda Kilimanjaro, tumetoka Kilimanjaro tukaja hapa. Na tulikuwa tuondoke, sema kuna mkutano wa dharura, tunaondoka tena tunakwenda Bukoba. Kwa hiyo itakuja tena siku kadhaa, tutaondoka tutakwenda Bukoba. Kwa hiyo tutatoka hapa tutatua Mwanza, tutaweka mafuta, tutakwenda Bukoba, tutarudi Mwanza, tutarudi hapa tena.
Naitwa Inyasi Melkiori. Ningeomba serikali tusaidie soon as impossible tupate uwanja wa ndege kwa ajili sasa ya vitu kama hivi viweze kuwepo nyumbani kwetu. Sasa kama hapa helikopta imekuja, imetua, imeondoka, imeelekea kukaa Arusha na bilionea anaishi Babati. So unaona kidogo ni changamoto. Lakini pia bilionea amezungumza hapo uwanjani kwamba kama serikali inaweza impe fursa ajenge kiwanja cha ndege, ni biashara pia kama biashara zingine. Kwa hiyo bilionea akaomba hivyo, kama serikali itamsikiliza, wampe ruhusa tu aweze kujenga kiwanja cha ndege chapu, huyu hela iko mingi, atusaidie maisha yaende.
Mimi kwa majina naitwa Marino Kawishe. Kwenye hili swala la watu binafsi kumiliki viwanja vya ndege, Nafikiria imefika wakati sasa serikali, huu ni ushauri wetu, tunajua serikali wanasikia na wanaweza pia kuona ni kwa namna gani wanafungua fursa kwa wawekezaji kumiliki viwanja. Imekuwa ni kama surprise kwamba mtu anaweza kumiliki helikopta lakini hawezi kumiliki uwanja. Imefika muda sasa kwa nchi yetu ya Tanzania, ninaamini kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kuona hizi fursa za kumiliki viwanja. Inakuwa ni kama private airport ambapo sasa serikali kwa sababu ina mamlaka, ina sheria na utaratibu, ni rahisi kukutana nao kuweka utaratibu wa namna gani inaweza kufanyika, na mwisho wa siku basi mtu akamiliki uwanja wake wa ndege kama inavyo mtu anaweza kumiliki uwanja wa mpira, kwa nini ashindwe kumiliki uwanja wa ndege?